Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa sasa kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama ya notification on ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamisha kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kutokea pale nchini Kenya ambapo Rais wa Kenya William Ruto ameorodheshwa kuwa ni kiongozi wa pili miongoni mwa mafisadi duniani akimfuatia rais aliyeondolewa madarakani nchini Syria Bashar al-Assad, kulingana na mradi wa kuripoti uhalifu wa ufisadi OCCRP ambao ndio umetoa takwimu hizi, na William Ruto rais kutoka pale nchini Kenya, kwa maana nchi Afrika Mashariki hii inakuwa ni miongoni mwa nchi ambazo zinajihusisha ama ziko miongoni mwa nchi ambazo zinahusika na ufisadi. Ripoti hiyo ikifichua kuwa Ruto alipata idadi kubwa ya kura kwa maana ya kura 40,000 na Wakenya waliokatishwa tamaa wakilalamikia kuathiri kwa ufisadi, usimamizi mbovu wa kiuchumi na dhuluma za kisiasa. Ufichuzi huo umezidisha uchaguzi wa utawala wake ambao tayari umekumbwa na kashfa na upinzani kwa umma. Jaribio la ubinafsishaji wa uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta kupitia makubaliano yenye dosari na kundi la Adani la India na mpango wa udhibiti wa bei ya mafuta ya kupikia ilifichua ufisadi wa kimfumo na upendeleo. Matukio haya pamoja na uteuzi uliochochewa kisiasa na kudhoofisha kwa madaraka kwa mahakama yamewacha Wakenya wakizidi kuwa na wasiwasi kuhusu uongozi wa nchi hiyo na wakimtuhumu zaidi William Ruto. Na utakumbuka hivi karibuni pia Wakenya waliingia barabarani kuandamana wakidai kwamba mauaji na kutekwa vimezidi nchini Kenya, kwa hiyo wanataka haki yao na wanataka amani na upendo viendelee kutawala Kenya na vizidi kushika hatamu kutoka pale nchini Kenya. Tuhuma zimeendelea kuwa nyingi sana kwa Rais William Ruto, na huku yeye akiomba muda zaidi ya kuendelea kufanya makubwa Kenya, lakini wananchi hawataki kabisa kumsikiliza na hawataki kabisa kumwelewa, wakidai kwamba rais ndio chanzo ama uongozi ambao upo madarakani ndio chanzo. Na kumbuka tu uongozi ambao upo madarakani unaongozwa chini ya Rais William Ruto akisaidiana vyema kabisa na makamu wake ama naibu rais wake Profesa Kithure Kindiki, lakini pia na viongozi wote wa maseneta, lakini pia viongozi wote wa majimbo ambao wanafanya nao kazi kwa ukaribu kabisa. Tuhuma zimekuwa nyingi sana pale nchini Kenya, lakini pia mambo yameendelea kuwa mseto ama mambo yameendelea kuwa mengi sana. Licha kwamba alikuwa makamu wa rais, lakini bado alianzia kwenye makamu wa rais, lakini sasa hivi ni rais, bado mambo yameendelea kuwa mengi sana, lakini pia bado ameendelea kuwa kiongozi ambaye anakumbwa na wakati mgumu sana kisiasa, ama anakumbana na mambo mengi sana kisiasa ambayo kimsingi anapambana nayo kweli kweli kuhakikisha kwamba anaendelea kulinyosha taifa la Kenya, lakini pia analiweka katika mstari uliokuwa umenyooka kabisa. Tuambie hatima ya Kenya ama vuguvugu ama joto la Kenya linaweza likasimamishwa na nini? See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.